Na why people cheat.
Why people cheat?
Yes.
Eh.
Na nikapata ni vitu za ujinga tu.
Ati vitu za ujinga.
Yes.
Kama gani sasa?
Sasa mtu ati anakuacha juu ulikuwa na sura mbaya. Juu uko na sura mbaya. Eh? Juu ati boy anakuacha juu hauna kiuno.
Acha sasa nikueleze hapo kwa sura, kwa madem, madem siku hizi waangalii sura.
Aha.
Wanaangalia pesa. That's why kuna msemo inasema ukitarajia upende juu ni handsome, utabaki single forever.
Ati demu anakuacha juu ya luku.
Enye hapo ne, unajua nashangaa siku hizi madem na lakini madem na shangaa nao siku hizi.
Kuna kitu kimoja ambacho watu hatujui.
Eh.
Kwa hii dunia I can say hakuna mtu mrembo. I can say hakuna msichana mrembo.
Hakuna msichana mrembo.
I can say hakuna boy handsome.
Hakuna boy handsome.
Yes, because unaweza pata dem ndio ako na shape fiti, kiuno ako sawa, kifua iko sawa, sura iko fiti, lakini meno.
Ako na shape fiti. Ako nayo. Kifua iko sawa. Sura iko fiti. Meno.
Yes. Hata huwezi kubali, yani huwezi tamani afungue mdomo.
Hawezi tamani afungue mdomo.
And again, kuna msichana mwingine kiuno iko sawa,
Kiuno iko sawa.
sura iko sawa, lakini kifua hakuna.
Ona, that's why walisema huwezi pata dem kamili, utapata dem ni mrembo.
Yes, ndo namaanisha
Ama tu kwa mfano kwa ameweza kila kitu lakini ukienda kwa nini?
kwa tabia.
Sio acha hata kwa tabia. Pata pale shuleni haja perform vizuri. Pengine alipata E ama D minor.
Wacha hata masomo ikae. Unaweza pata demu ndio ako na kila kitu lakini tabia si mzuri.
Ako na kila kitu. Tabia. Tabia sio mzuri.
Unacheki.
Yeah.
Unaweza pata demu, okay, sura iko sawa, kiuno iko sawa, vitu zenye maboi wanapenda.
Kiuno iko sawa.
Yaani naongelea vitu zenye maboi wengi wanaangalia.
Yenye maboi wanapenda.
Unaona?
Wanaangalia.
Unakuja kifua venye nimesema hakuna. Unapata mwingine kifua iko sawa, sura iko sawa, kiuno hakuna.
Kiuno hakuna.
Yes. So watu tumebarikiwa different.
Eh.
Hiyo ndo najaribu kumean. Na ndio inafanya nasema sasa kwa hii dunia iwapo sisi maboi tutaangalia vitu kama hizo, ndio maana nasema iwapo maboi tunaangalia vitu kama hizo, nasema kwa hii dunia basi hakuna msichana ambaye ni mrembo.
Utakuja kuumia. Eh. Unajua acha nikuelezee. Ona ile kitu inafanya maboys wanaende mademu warembo.
Ehe.
So kwa mfano Caxton, uko na demu ameweza. Na mimi wangu hajaweza. Sasa ndio nikuonesha utanichekelea uniambie, we bro unaniangusha, wewe ni demu gani umemchukua manze? Kwa nini demu hizo kakati ya ungetafuta demu mwenye ameweza at least.
Kwani demu yako ni demu ya mabeshte?
Ah, unajua sasa hivi watu wanaangalia yani peer pressure yani.
Si demu ni wangu, mimi ndo nimechagua. Inakuhusu nini wewe?
Oh, basi yani kuna basi kuchekelewa sehemu hujapata demu ameweza.
Ai, hapana.
Inakuanga hivyo.
Ai.
For sure.
Okay, wewe watakuchekelewa lakini mimi ni mimi ndo nimechagua.
Wewe una aibu.
Mimi ndo naishi na yeye, sio wewe. So ukicheka after all utafanya nini ingine?
That's why unapata mademu hata pale FB. Demu ameweza. Hata kama unakatia demu FB, unapata demu ameweza kabisa, figure iko sawa. But kumbe demu ametumia filters mob. Ile demu mwambie mkutane na yeye, ndio unaona kumbe things kwa ground ni different, unacheki. Hivyo ndio mambo inakuanga. Obviously hata kama wewe utapenda hiyo demu.
Sasa okay, okay, mambo na online sitaki kuingilia sana. Wewe huyu msichana ndio nilikwambia jana, stop kwenda haraka haraka. Unaona? Okay, umeona msichana wa Facebook. Mbona sasa mwanze tena unaanza kumwambia oh, unamwambia oh sijui unampenda sijui nini. Ngoja hata mkutane. Ita hata demu muende mkunywe kahawa for the first day.
Kahawa.
Mkunywe tu kahawa, mumalize mkiongea tu mambo ingine apart from mapenzi.
Apart from mapenzi.
Yes. Muongee tu mambo ingine apart from mapenzi. Mkunywe kahawa mmalize. Siku ingine mpeleke kadina kidogo, mkule. Siku ingine hata umpigie ka shopping.
Na kwa bill ni ya nani? Bill ni yako.
Ni yako.
Unamspoil.
Before sasa ukuje mwambie you know mi wanga nakupenda. Eh? Hiyo ni baadaye.
Wacha sasa nikuibie siri.
At least.
Unaona ukuspoil dem for the first time bado jambo unampenda. Unaanza kumspoil, unampatia pesa, unamfanyia kila kitu.
Yes.
Obviously atakukataa. Hii ni lazima atakukubali tu hata kama alikuwa na boy mwingine atakukubali tu juu sasa wewe ni yule boy mwenye ana take care, wewe ndio mprovidea kila kitu. Sasa wewe utakuwa tu ule wa kumprovidea, lakini atakuwa na yule mwenye anapenda. So unacheki demu ukimkatia itakana umuonyeshe pesa. Yaani kitu utakana ujue. Sasa story ya kuna unampeleka dinner hapo
Kwani ni vibaya kupeleka dem dinner?
hapo unamzoesha pesa. Unamzoesha pesa for sure.
Kwani utakuwa umempea pesa?
Si unamzoesha?
Swali, utakuwa umempea pesa ama umempeleka tu dina?
Hapa atajua ni mtu mwenye uko mapesa, atajua ni yule mwanaume mwenye ako mapesa. Na siku hizi mademu anaangalia mwanaume mwenye ako na pesa.
Si unamwambia mimi, yani ni vile tu ni leo nimepata. Ni vile tu leo nimepata. Ile siku napata itakuwa sawa. Ile siku yenye sijapata pia unielewe.
Sasa siku yenye hujapata ndo atakuacha. Yeye ndio kati nitakana ujue atakuacha.
Nyinyi ndio mnaozoesha mademu wenu vibaya.
Hapana.
Ai. Hello Tandaza FM.
Hello Tandaza.
Yes, mambo vipi?
Ah, mambo poa.
We Mtanzania? Niko fiti.
Yes.
We Mtanzania wewe?
Ah, mimi Mtanzania Mwogoni, nawakilisha maeneo ya Ndengerwa huku maeneo ya Bungoma.
Wewe umepotelea wapi bro? Siku hizi haupatikani.